Tukiachana na hayo ni kwamba zaidi ya mawakili 10,000 kote nchini wanafanya uchaguzi wa kumtafuta rais mpya atakayeongoza chama cha mawakili nchini LSK. Hii ni baada ya muda wa kudumu wa Allen Gichuhi kukamilika. Uchaguzi huo unafanyika katika majengo yote ya mahakama nchini huku mawakili Nelson Havi, Harriette Chiggai, Maria Mbeneka na Charles Kanjama wakitafuta kuwa rais, nao Carolyne Kamende Daudi na Eric Nyongesa wakiwania kiti cha naibu rais. Elphas Lagat anafuatilia uchaguzi huo katika mahakama ya Milimani. Elphas Lagat, kama unatupata vizuri, hapo awali na nilikuona kwamba ukizungumza na baadhi ya mawakili na wengine wakitoa wito kwa mawakili kujitokeza kuja kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Je, wameweza kujitokeza?
Naam kabisa Lulu, ni kwamba mawakili ambao wanahusika katika uchaguzi wa viongozi wao wa LSK hii leo ni zaidi ya mawakili 10,000. Na nikiweza kupatia tu idadi Lulu, ni kwamba katika kaunti ya Murang'a tunaona kwamba asilimia 100 ya mawakili wameweza kutokea ambao bila shaka ni mawakili 20 ambao wamepiga kura. Katika kaunti ya Machakos tunapata idadi kwamba ni 61 asilimia. Busia tunaona kwamba ni 82. Vile vile Nakuru tunaona kwamba zaidi ya asilimia 50 washapiga kura tayari. Na nyuma yangu hapa Lulu, ni kwamba mawakili wanaendelea shughuli zima ya kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi wao. Utakumbuka kwamba rais anayeondoka sasa ni Allen Gichuhi, ambapo unaona kwamba Charles Kanjama na vile vile Nelson Havi, Harriet na pamoja na Maria ambao bila shaka wanawania kiti cha urais wa LSK. Utapata kwamba tu LSK imekuwa ikipata changamoto kwamba imelegaza kamba katika majukumu yake ya kuhakikisha kwamba taifa hili bila shaka Wakenya wanazingatia the rule of law. Na vile vile tunataka nizungumze na baadhi ya viongozi ambao wanawania wadhifa mbalimbali hapa kwenye LSK. Tuanza tu na jina lako, tuelezee ni wadhifa gani ambao unawania na pengine ukipata wadhifa huo ni nini hasa utafanya tofauti.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Wanjiru Ndung'u, nawania kiti cha Nairobi Representative, na nitakapopata wadhifa huu nitajaribu kuunganisha kuwa ile sauti ambayo inaunganisha hii council ya LSK, kwa sababu kumekuwa na utengamano mwingi, kumekuwa na mambo mengi ambayo mawakili wamekuwa wakiteta juu yake. Kwa hivyo natumai ya kwamba itabadilika, ile council itakuja itafanya kazi. Nataka kuwa katika timu ambayo itafanya kazi kubwa kwa mawakili.
Idadi ya wale mawakili ambao wamejitokeza hapa Nairobi, unaonaje idadi? Tunaona kama Murang'a kumekuwa na asilimia 100 ya wakili ambao wamepiga kura. Unaonaje idadi hapa Nairobi?
Idadi ni kubwa, ni kubwa tukilinganisha hata na zile elections za Judicial Service Commission, idadi ya mawakili ambao wamejitokeza ni kubwa, na tumefurahi sisi kama candidates, tumefurahi na wale ambao wamejitokeza kupiga kura siku ya leo.
Kuna tetesi kwamba LSK imelegaza kamba, kwamba haifanyi majukumu ya kuhakikisha kwamba kuna the rule of law na kwamba zile court orders ambazo zimetolewa zinaheshimiwa. Utakumbuka kwa mfano mahakama imesema kwamba Miguna aweze kurejeshwa, lakini hili halijafanyika. Labda mawazo yako kwa hiyo kuheshimu zile mawaidha ambayo mahakama imetoa ni nini hasa?
Ni kweli tumekuwa na shida katika ile area ambayo tunaweza ita public interest litigation, na imekuwa ni mambo na system, lakini macandidates wengi, mimi nikiwemo mmoja wao, tumesema ya kwamba tutajaribu kutengeneza system ambazo zitafanya LSK ireact haraka. Kila jambo linapotokea LSK iwe ndio ya kwanza kutokea na kutetea hilo jambo. Anything to do with the rights of the people, LSK ikuwe ndio ya kwanza kusimama.
Shukran sana. Vile vile tuweze kuzungumza na mwingine hapa. Tueleze jina lako, ni nini haswa unatarajia na unataka, what are you looking for kwa yule ambaye atakuwa rais wa LSK?
Majina yangu ni Rita Kaloki, I'm an advocate of the High Court. Tunatarajia ya kwamba leo tutachagua a strong person, a strong council ambayo itawakilisha maswala zetu hapo kotini na ita defend the rule of law. So naomba mawakili leo watokee wote kwa wingi, tupe Law Society the face that we've always had before, and let us give ourselves the voice to be heard.
Yes.
Talking of voice to be heard, labda sauti yako moja, ukianza na jina lako tukimalizia, tuelezee labda matarajio yako kwenye mabadiliko ya LSK ni gani?
Okay. Kwa jina naitwa Caroline Mutheu Muthiani, and I expect that we will get a strong law society by getting a strong president. It is time we get back like we get what LSK used to be. We need a very strong law society, and that's what we are looking for at the end of the day. Yes.
Jina lako ndugu, na what change do you see na LSK ambapo bali mabadiliko yatakapofanyika na kuweza kupata viongozi wengine?
Mimi naitwa Majimbo Georgiadis na mimi ni wakili shupavu hapa Nairobi, na naweza kutumai kwamba leo hii wakati ambapo tunafanya uchaguzi tutaweza kutegua viongozi ambao wataweza kutetea wananchi pia, kwa sababu hili shirika la wanasheria liko hapa kwa niaba ya wananchi. Sisi niaba yetu ni kutetea sheria, na sheria mingi unapatanga huwa zinahusu pia wananchi. So natumai kwamba leo hii mimi nikiwa mmoja wao tutaweza kuteua viongozi ambao wataweza kutetea haki pia za wananchi.
Niruhusu niweze kumuongelesha yule wa mwisho ambaye bila shaka ni wakili huyu. Tuelezee iwapo umepiga kura na matarajio yako kwenye uchaguzi huu.
Kura zimeendelea vizuri, wengi wetu tumepiga kura. Watu wengi wamejitokeleza kupiga kura na tunashukuru kwa wale ambao walijitokeleza wapigiwe kura. Wametupea nafasi tuchague viongozi ambao tutawahitaji waongoze sheria Law Society of Kenya, na tunashukuru sana, yeah.
Asante sana. Uchaguzi huu utaendelea Lulu hadi hapo jioni ambapo tunataraji kwamba tume ya IEBC itaweza kufanya hesabu ya kura ambazo zitakuwa zimetozwa. Nimeweza kuelezea kwamba wanaohusika wakili ni zaidi ya 10,000. Tutaweza tukufahamu viongozi wao pale ambapo watakapotoa matokeo hayo hapo jioni ama mwendo.